Siku moja kuna mtu mmoja anatembea njiani, wala si zamani sana, akasimamisha gari. Sheikh Msaba njoo bwana. Fika akafungua begi hivi, mna noti. Ah, nataka nikupe pesa kidogo. Za nini? Ah, nimeona tu nikupe. Nikamwambia ah, mimi sikujua, ndo kwanza nakuona. Tafadhali niache. Alicheka kweli, na lile begi lina noti nyingi sana za 10,000 10,000. Nikamwambia mimi si shekhi kama hao masheikh wengine, sishobokei sana mambo haya. Hazipungui milioni 20 zile ziko mle. Alitaka chote tu anipe. Sasa sijui za aina gani pesa zile. Eh? Nikuite? Nitakuita haraka sana bwana, njoo. Kama wewe ungenipa wewe bado mimi ningepokea bila soso. Sikuogopi wewe, sikuogopi mbele wala nyuma wewe. Mimi sichukui. Sikufichi. Mimi mtu ambaye simjui kabisa wala simfahamu kabisa, akafungua tu begi akaniambia bwana nataka kukupa pesa, sichukui, nakwambia tena. Mimi nishapita kwenye mambo mengi sana ya majaribu katika hii dunia, naogopa. Eh? Mwanamume haogopi, ana tahadhari tu. Ana tahadhari tu. Mimi sipokei bwana. Sikufichi. Mtu ambaye sikujui, alafu nifungulie tu begi nataka nikupe pesa, sipokei, nakwambia hata kama milioni ngapi. Sipokei. Nitakufa maskini kwa namna siku zote. Tumefahamiana? Kwa sababu kuna pesa zinategeshewa.
Baadhi washakiwa watoto hospitali, anakia mtu kakaa na mtoto mama hayupo hospitali, kesi ishatokezea sana.
Na wanakupima tu, leo umepokea pesa, kesho atakuja yule tena, shekhe, hebu nihifadhie mkoba wangu mara moja, anakuja. Mnaunga mle. Sasa yule ananipa pesa mimi, unakaa nao. Mara anakuja askari, mingora mzee, tuna search hapa. Usachi unga, hata ujieleze, ujitetee, mmepewa mkoba huu saa ngapi? Wanakupima wakati mwingine moyo wako. Halafu wanataka kukuingia katika jambo gumu zaidi kuliko lile, wanakutizama. Si wengine tutakufa maskini bwana kwa kutumia sana akili zetu, tutakufa maskini. Tunaogopa kubahatisha mambo mengi eh? Mimi si kwamba naogopa, na tahadhari. Twendeni bwana. Si zamani sana, juzi juzi tu. Albahari ungekuwepo nikwambia chukua wewe. Zifika milioni 20 zile kwenye wewe. Nataka nikupe pesa kidogo. Ngambia ah, sitaki. Haya bwana. Kwa hivyo walakin lam yuraf min sifati adadi wa dhabti shay'un eh? Anwa'ul majhuli, aina za asiyejulikana. Yumkinu an yuqala, inawezekana kusemwa anna anwa' al-majhuli thalatha, aina za asiyejulikana namna tatu. Wa hiya nazo majhulul aini, asiyejulikana dhati yake, yani asiyejulikana mwenyewe, huyu nani hasa humjui. Tumefahamiana? Taarifu, utambulisho wake. Huwa man dhukira ismuhu, ni yule ambaye limetajwa jina lake, walakin lam yarwi anhu illa rawin wahid, lakini hakupokea kwake isipokuwa mpokezi mmoja tu, ndio huyo anapokea. Kama vile shekhe ana mwanafunzi mmoja tu, maisha yake yote shekhe kafundisha mtu mmoja tu. Lazima tujiulize. Au mtu anauza kahawa barazani, lakini anamuuzia mtu mmoja tu, siku zote anakuja kunywa kahawa mteja mmoja tu. Itakuwa kiko kitu hapa eh? Tumefahamiana vizuri hapo eh? Hukmu riwayati, hukmu mapokezi yake, adamul qabuli, haikubaliwi illa idha wuthiqa, mpaka atakapoaminishwa, watokee wataalamu waseme a, ilitokea vile kwa sababu katika mji wao hakuna aliyetaka kusoma isipokuwa yule tu, ndio maana akamsomesha, lakini kwa mtu mwaminifu. Tutatafuta maelezo ya kusaidia hapa, ndio tutakubali riwaya yake. Kaifa yuwathaqu, vipi ataaminishwa? Yuwathaqu bi ahadi amraini, ataaminishwa kwa moja mambo mawili. Imma an yuwathiqahu ghairu man rawa anhu, ama muaminishe mtu ambaye hakupokea kwake, aseme namjua yule ni mtu mzuri. Wa imma an yuwathiqahu man rawa anhu, au amwaminishe mtu aliyepokea kwake, bisharti an yakuna min ahli aljarh wa ta'dili, kwa sharti ya kwamba awe katika watu ambao wanaweza kujeruhi na kuadilisha, wanayo taaluma ya kusema fulani anafaa au fulani hafai, yani wamo katika jopo la kupasisha mitihani, wanaweza wakasema huyu anafaa au hafai. Hal li hadithihi ismun khas, je, hadithi yake ina jina maalum? Laisa li hadithihi ismun khas, hadithi yake haina jina maalum. Wa inma hadithu min naw'i dhaif, lakini hadithi yake ni katika aina dhaifu.
Huyo ndo majhulul aini, hajulikani ni nani wala hajulikani tabia yake na sifa yake, basi tunaweza tukamweka pembeni na hadithi yake tukaidhoofisha. Niliwahi kusema siku moja, lakini watu wakawa wakali kwa kweli. Hadithi ile ya Kuraib kutoka kwa Ibn Abbas, an Kuraibin, kutoka kwa Kuraib. Akitafutwa Kuraib hapatikani isipokuwa kwamba alikuwa mtumwa akaachwa huru. Lakini je, alikuwa mwaminifu kwa kiasi gani? Alikuwa na taaluma kwa kiasi gani? Huyapati yote. Na kwa hivyo kuiacha hadithi yake pia sikosa, kwa sababu ni majhulul aini wa majhulu sifa. Na wakati mwingine inakuwa majhulu sifa kwa sababu anajulikana alikuwa mtumwa akaachwa huru na nini, angalau unaweza kusema anajulikana, lakini alikuwa vipi? Lakini tena ukisema haya kuna watu wanakasirika na nini, kwa sababu hadithi ile ndio anayojengea hoja sana na maneno Aiwa ya hadithi bado inataka ipigwe tochi ile hadithi ya Kuraibu itizamwe vizuri. Hukumu riwayati, hukumu mapokezi yake tushasema. Wa imma an yuwathiqahu man rawa anhu bi sharti an yakuna min ahli al-jarh wa ta'dil, au anaweza vile vile akamwaminisha mtu, lakini awe huyo anayesema anaaminika awe ni katika watu wa kujeruhi na kuadilisha. Aweko mtaalamu afanye uchunguzi aseme pamoja kwamba alikuwa hajulikani vizuri lakini alikuwa mwaminifu, au aseme hakuwa mwaminifu. Kwa hivyo tupate qualifications. Hal li hadithi ismun khas? Laysa li hadithi ismun khas wa inma huwa hadithu min naw'i dhaif. Majhulul hali. Sasa tunamzungumza mtu ambaye hali yake haijulikani. Yeye mwenyewe anajulikana lakini hatujui hali yake iko vipi. Wa yusama almastur, anaitwa mstiriwa. Ni kama vile umekwenda hospitali umemkuta mtu kalazwa, lakini hujui anaumwa na nini. Wewe unajua kwa ni mgonjwa, lakini magonjwa yake nini? Si mpaka umuulize daktari, huyu ana tatizo hili, ana tatizo hili, ana tatizo hili. Kwa hivyo huyu hajulikani hali yake. Taarifu huwa man rawa anhu ithnani fa akthar, ni yule ambaye wamepokea kwake wawili na zaidi, lakini lam yuwathaq, lakini hakuaminishwa. Hukumu riwayati ya raddu, hukumu mapokezi yake itarudishwa hadithi yake ala sahihi alladhi qalahu aljamhur, kwa kauli la sahihi iliyosemwa na wanazuoni wengi, hadithi yake vile vile itarudishwa. Akiwa majhulul aini, akiwa majhulul hal, hatumjui uaminifu wake, riwaya yake tutairudisha. Hal li hadithi ismun khas? Je, hadithi yake na jina maalum? Laisa li hadithi ismun khas, wa inma hadithu min naw'i dhaif, hadithi yake ni katika aina ya dhaif. Almubham, aliyefichwa. Wa yumkin an na'tabira almubhama, tunaweza tukamzingatia aliyefichwa au hadithi iliyofichwa min anwa'i almajhuli, ni katika aina ya kisichojulikana. Wa in kana ulama alhadithi qad atlaqu alayhi isman khasan, ingawa wanazuoni wa hadithi wameipa jina maalum, lakini haqiqatuhu, lakini ukweli wake tushbihu haqiqata almajhuli, unafanana na ukweli wa asiyejulikana. Taarifu huu, utambulisho wake, huwa man lam yusarrah bismi fi alhadithi, ni yule ambaye majhul au huyu ambaye anaitwa mubham halikutajwa jina lake kwenye hadithi, iwe an rajulin au an fulanin an imra'atin an shakhsin, kutoka kwa mtu mmoja, kutoka kwa mwanamke mmoja, kutoka kwa mtumwa mmoja, kutoka kwa mtoto mdogo mmoja. Nani huyu? Hukumu riwayati ya adamu alqabuli, hukumu mapokezi yake haikubaliwi, hata yusarriha rawi anhu bismi, mpaka amtaje kwa jina lake, au yurafa ismuhu, au julikane jina lake, biurudi min tariqin akhar, kwa kuja hadithi katika njia nyingine, musarrahin, iliyotajwa wazi, fihi, ndani yake, bismihi, jina lake. Kwa sababu raddi riwayati, na sababu ya kurudishwa pokeo lake, jahalatu aini, atakuwa hajulikani yeye ni nani, kutoka kwa mwanamume mmoja tu, wanaume wako wengi, kutoka kwa mwanamke mmoja, wanawake wako. Lianna, kwa sababu man ubhima ismuhu, aliyefichwa jina lake, juhilat ainuhu, hajulikani mwenyewe ni nani, wajuhilat aladatuhu, na uaminifu wake toka hujulikani ni upi, mimbabi aula, kwa njia iliyo bora zaidi. Fala tukbalu riwayatu, kwa riwaya yake haikubaliki. Lau abhama bilafdhi ta'dili, kama ataficha lakini kwa tamko la kuaminisha, fahal tukbalu riwayatu, je riwaya yake itakubalika? Wadhalika, na hilo, mithlu an yaqula, mfano aseme rawi mpokezi anu, akhbarani thiqa, kanambia mtu mmoja mwaminifu. Hakumtaja nani, lakini kasema mtu mwami. Waandishi wa habari wanapenda sana kutumia hii, lakini wao wana sababu zao. Habari kutoka ndani ya kikao hiko kwa mtu mmoja ambaye tunastiri jina lake zinasema kuwa, unaona, si kwamba hawamjui wao, wanamjua, kwa wanamficha, wanamfunika. Ala, kwenye mawio wanasema sana hiyo.
Kwa wao inafaa, kwa sababu ikitokea habari za upelelezi wataulizwa na watamtaja, lakini kwenye kumexpose, kwenye kumtangaza kwenye vyombo vya habari wanamstiri. Sawa, hiyo inafaa kwa mtu anayeaminika, eh? Au kutoka ndani ya habari, kutoka ndani ya familia hizo. Hata kwenye siasa sema habari kutoka ndani ya chama hicho, lakini hawamtaji aliyesema. Kwa kada, sio au mfurukutwa. Haya, kwa hivyo hiyo inakubalika. Waljawabu annahu la tuqbalu riwayatu aidan, kwenye habari, lakini kwenye hadithi hatukubali. Na jawabu ni kwamba hatukubali riwaya zake vile vile ala lasah, lianahu qad yakunu thiqatan indahu, inaweza kuwa mwaminifu kwake, ghaira thiqatin inda ghairihi, anaweza kuwa si mwaminifu kwa wengine. Kwenye hadithi bado hatukubali kutoka kwa mtu mwaminifu. Mwaminifu kwa nani? Si kwako wewe. Tuambie tumchunguze, pengine kwetu si mwaminifu. Umemwamini wewe, si kwa tumwamini. Hali hadithi ismun khas, je, hadithi yake na jina maalum? Naam, li hadithi ismun khas, ndio hadithi yake na jina maalum. Huwa almubham, inaitwa aliyefichwa. Walhadithu almubham huwa alhadithu alladhi fihi, na hadithi aliyefichwa ni hadithi ambayo ndani yake yumo rawi lam yusarrah bismihi, mpokezi ambaye hakutajwa wazi jina lake. Qala al-Baiquni, kasema mwenye matni al-Baiquni fi manzumati, katika utungo wake, wa mubhamu ma fihi rawin lam yusamma, na iliyofichwa ni ile ambayo ndani yake mna mpokezi hajatajwa jina lake. Asharu musannafati fi asbabi aljahala, maarufu vilivyotungwa katika sababu za kutokumjua mpokezi. Kathratu nuuti rawi, kitabu hicho wingi wa sifa za mpokezi. Sanafa fihi, ametunga ndani yake Al-Khatibu al-Baghdadi kitaba mudhihi auhami al-jam'i, kinachoweka wazi tuhuma za kukusanya, wa tafriki na kutofautisha. Kitabu chengine kinaitwa Qillatu Riwayati Rawi, uchache wa mapokeo ya mpokezi. Sunifa fiha, imetungwa ndani yake kutubun sumiyat, vitabu imeitwa kutubul buhdani, vitabu vya mmoja mmoja, al kutubul mushtamila, kwa maana vitabu vilivyokusanya, ala man lam yarwi anhu illa wahidun, kwa yule ambaye hajapokea kwake isipokuwa mtu mmoja. Wa min hadhihi alkutub, na katika vitabu hivi albuhdan vya mmoja mmoja, lilimami Muslim, kitabu albuhdan mmoja mmoja, kitango pepeta cha nani? Cha Imam Muslim. Si mnakumbuka wale wanakumbuka sasa, moja moja kitango pepeta, mbili mbili kitango oya oya eh. Haya mzee, nishasahau yule mzee wa Michewende, nakumbuka kule kitango pepeta eh. Na hayo nayo wachukue wakayasambaze kwenye huko mitandao. Sheikh Msaba anaimba yani. Tamaduni zetu, asili zetu tukizikumbusha inakuwa kosa. Simetulea zile sisi. Na wala hazikuwa mbaya, tumelelewa vizuri tu, malezi yale mazuri zaidi kuliko haya sasa. Au unasema jal bahari? Eh? Samaki mnene peleka nyumbani, wenyewe hawako wamekwenda kisimani, la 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 la. Umekumbuka? Ah. Haya bwana. Halafu adamu tasrihi bismi rawi, kutokutaja wazi jina la mpokezi. Wasunifa fihi kutubul mubhamati, na vimetungwa ndani yake vitabu vya wenye kufichwa wasiotajwa. Mithlu kitabu al-asma al-mubhama, kama kitabu kinaitwa majina yaliyofichwa, fil anba'i, katika habari al-muhkama zenye hekima au zilizohukumiwa, lil Khatib al-Baghdadi. Wa kitabu al-mustafad min mubhamati al-matni wal isnadi, kinachofaidika katika nini? Katika vile yaliyofichwa dondoo na milolongo, liwaliyuddin al-Iraqi, cha Waliyuddin al-Iraqi. Tunao nafasi tusome mlango huu mfupi kabisa, al-bid'a. Hii hapa si bid'a katika ile fani yetu sisi kule, hapa bid'a katika fani ya hadithi. Albid'atu taarifu wa uzushi, lughatan hiya masdar, ni chanzo cha neno mimbadaa, kazua, bimaana anshaa, kwa maana kaanzisha jambo, kabtadaa, kama vile kalizua, kama fil qamusi, kama ilivyo katika kamusi ya lugha ya Kiarabu. Istilahan, katika fani ya hadithi hii, fani hii ya hadithi, alhadathu fi dini baada al-ikmali, kuzua jambo katika dini baada ya kukamilika, au masuhditha baada nabii, au kilichozushwa baada ya Mtume sallam, min alahwai, katika matamanio, wala amali na vitendo. Anwauha, aina zake. Albid'atu nawani, bid'a hapa ziko namna mbili. Bid'atu mukaffira, uko uzushi unomtia mtu ukafirini, ayukaffaru, anaitiwa ukafirini sahibu wa mwenye nayo, bisababiha, kwa sababu ya bid'a hiyo. Kani ya'taqida ma yaltazimu al-kufra, kama akitakidi jambo linalolazimisha kukufuru. Walmu'tamad, na kinachotegemewa, anna alladhi turaddu riwayatu, kwamba yule ambaye riwaya zake hazikubaliki zinarudishwa, man ankara amran mutawatiran, ni yule aliyepinga jambo lililofululiza mina shari, katika sheria, maaluma mina dini, linalojulikana katika dini, bidharura, kwa dharura, kwa ulazima. Au man i'taqada aksahu, au aliamini kinyume chake. Kwa mfano akaamini zina halali, Akaamini liwati halali, akaamini kuiba ni halali, au akasema hata ukisema kuna Mungu wawili sikosa. Sasa huyu bila shaka yote ndo atakayekuwa kafiri na riwaya zake hazikubaliki. Ama yule atakayesema sijui tusome maulidi mfungo sita, we huyakubali, yule huwezi kurudisha riwaya yake kwa sababu yule hajakufuru. Hata kama wewe unaamini maulidi ni bidaa, yeye kampenda mtume akafanya jambo ambalo wewe hulitaki, basi. Sasa hapa ndo tatizo letu sisi. Si tatizo letu mtu kishakuwa ukubaliana naye kwenye msimamo, tena kila kitu chake fi nari jahannama khalidina fiha abada abadal abidina, milele madamati samawati wal ardh. Kwa kuwa wewe hulitaki jambo lile, tena wewe unamsokomeza tu kwa motoni, kama vile moto mali yako na pepo mali. Sio hivyo. Ziko bid'a mukafira na ziko bid'a ghairu mukafira. Ziko zinazomtoa mtu kwenye Uislamu, ziko ambazo hazimtoi mtu kwenye Uislamu. Hasa hapa kinachozingatiwa zinazomtoa kwenye Uislamu ndio riwaya yake haikubaliki akipokea. Zile ambazo hazimtoi kwenye Uislamu tunatofautiana tu baina ya kukubali na kukataa, bado anabaki ni Muislamu mwenzio, mkubaliane katika mnaokubaliana na mvumiliane katika mnaotofautiana. Mimi siku zote huyu asema haya mpaka mwisho wa Sheikh Msabaha hajulikani msimamo wake, hajulikani mtu wa sunna, hajulikani mtu wa bidaa, yumo yumo tu. Ndio wanavyoniambia. Haya nimo nimo tu, lakini ndani ya huu Uislamu, sio ndani ya kitu kingine. Kazi kugombanisha watu tu kila siku, eh? Hatutafuti namna ya kupatana, tukaelewana, tukafanya yale tunakubaliana, tukavumiliana katika yale tunaotofautiana. Ndio tutajenga Uislamu vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio bid'a mukafira, eh? Tumefahamiana. Bid'atu mufasikha, iko bid'a inomtia mtu kwenye uovu tu, ayufasaku sahibuha, ataitwa muovu mwenye kuifanya, bisababia, kwa sababu yake, wa huwa man la taktadhi bid'atuhu at-takfira, yule ambaye bid'a yake haihukumi kumkufurisha aslan hata kidogo. Hukmu riwayati al-mubtadi, hukumu ya mapokezi ya mzushi. In kanat bid'atuhu mukaffira, ikiwa bid'a yake ni ya kukufuru kabisa, turaddu riwayatu, bila shaka yote mapokezi yake hatokubaliwa. Wa in kanat bid'atuhu mufassiqa, ikiwa bid'a yake ni kiasi cha kumtia kwenye uovu tu, fasahihu alladhi alayhi aljamhur, kauli sahihi wanaoifuata walio wengi, anna riwayatahu tuqbalu, kwamba riwaya yake inakubalika bishartaini, kwa masharti mangapi? Mawili. Alla yakuna da'iyatan ila bid'ati, isiwe ile riwaya inaipigia debe ile bid'a yake yenyewe. Napokea hadithi inasema anayesoma maulidi mfungo sita hata akifanya dhambi gani ataingia peponi, hata akilawiti, hata akilawitiwa, yeye wa peponi tu. Hiyo riwaya tutamwambia ndugu yangu, hiyo iweke pembeni. Atakayefanya dhikri usiku kucha mpaka asubuhi, wiki nzima akapata ofa asisali. Hiyo sasa tena hiyo tukamwambia huko unakokwenda tunakuachia mwenyewe. Hiyo sasa inalingania bidaa yako, hiyo hatuitaki. Wa an la yarwiya ma yurawiju bid'atahu, wala asipokee kinachopigia debe bidaa yake, kinachoitangaza ile bidaa yake. Hizo mbili akiziepuka, basi zile nyingine zote zitakubaliwa. Hal li hadithi almubtadi ismun khas, je, hadithi ya mzushi ina jina maalum? Laisa li hadithi almubtadi ismun khasun bihi, hakuna hadithi ya mzushi na jina maalum kwa ajili yake. Wa inma hadithu min naw'i almardud, ni katika aina zenye kurudishwa, kama arafta, kama ulivyojua. Wala yuqbalu, na haikubaliwi illa bishuruti, isipokuwa masharti allati dhukirat anifan, yaliyotajwa hivi punde. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.